It is on how to make our purposes to be the purpose of God.
Kuwa kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Funga Biblia yako, baki na kalamu yako, tutajaribu kuandika kidogo.
Close your Bible. Just stay with your pen. And we will just try to write a bit.
Sikilizeni.
Listen.
Biblia yangu inasema hivi: mwanzo dunia ilikuwa utupu na haikuwa na kitu chochote.
My Bible says this. In the beginning, the world was empty and with nothing. A man, with our example.
Kwa nini?
Why?
Makusudi la Mungu ilikuwa ili mtu atawale dunia.
But the purpose of God was a man to rule on earth.
Vile vile Mungu anaotawala mbinguni alipenda pia duniani kuwe na mtu
And when God is ruling on earth, he wanted on earth also to have somebody to reign.
atakaotawala dunia kwa ajili ya utukufu ya Mungu.
And that will be ruling on for his glory.
So Mungu ni mtu anapenda kuzalisha vitu,
So God is God who wants to duplicate things.
anapenda maendeleo.
He likes development.
Mungu apendake mali paikae bila maendeleo.
He doesn't like something to sit on the development.
Ndio maana alianza kufikiria namna gani anaweza kupanusha mipaka,
That's why he started thinking on how he can expand the territory.
na akaumba mtu ambaye ni Adamu na Eva, akawaweka kwa shamba kwa ajili ya kusudi moja, kuitawala.
Then he created a man, that is Adam and Eve. He's put them in the field for one purpose, to rule.
Mahubiri yangu imeanza hapo.
My preaching has started there.
Hauweza kuwa kiumbe ambaye Mungu anatuma duniani bila makusudi.
You cannot be a creature that God has sent on earth without purpose.
Mtu bila makusudi duniani hayupo.
Somebody without a purpose on earth is not existing.
Kila mtu ana makusudi na Mungu.
Everybody has the purpose of God.
Nasema kila mtu ana makusudi na Mungu.
I say everybody is having a purpose of God.
Hata ukizaliwa kwa familia wa maskini
Even if you are born to the poor family, you have a purpose for God.
una kusudi na Mungu. Ukizaliwa pia kwa nyumba ya kifalme bado kuna kusudi na Mungu.
Even if you're born to the kingship house, also you carry the purpose.
Ukizaliwa njiani bado kuna kusudi na Mungu.
If you are born on the road, it is the same with God.
Ukizaliwa porini bado kuna kusudi na Mungu.
If you are born in the wilderness, also it's the same.
Kusudi ya Mungu haichakule mali, haichakule sehemu, inaangalia destination ya mtu, anaenda wapi na anatakiwa afanye nini.
The purpose of God does not choose the place. On your destiny, it goes where? And you want to do what?
Mali popote ambapo Mungu amekuweka kwa ajili ya makusudi yake, hapana pabaya, ni pazuri kwa ajili yako.
Any place. But God has for his purpose. No, that's a place for you.
Sijasikia mbele yako, sijasikia sauti yako, sijasikia sauti yako.
I've not heard amen. I've not heard your voice. I've not heard your voice.
Nimekumbuka siku moja nilikuwa nalipiwa pesa za shule.
I remember one day I was being paid money for school.
Wakinipa pesa nakula pesa, wakinipa kuliko nikalipe pesa shuleni, nimekula pesa.
If they give me money, I eat. If they give me, instead of paying to school, I'm just eating it.
Wakinifukuza shuleni naenda kucheza mpira, lakini wakati nikamaliza kucheza mpira, kaangalia wakati ya shule ile saa wanafunzi wanarudi nyumbani na mimi narudi katikati yao, kusema na mimi nimetoka shule.
If they take me to school, I go to play football. But after finishing playing football, I look at the time of school, that when we are going back home, and I start going together with them, that I've come from school.
Mama yangu hakuwa anajua kitu, lakini ndani yangu nimejua sikuingia shule.
My mother didn't know this, but in me I knew. I didn't go to school.
Utafikiria nilianza kusoma kwa ajili ya mtu,
It was like I was studying for someone else.
kwani ilikuwa juu ya kusudi yangu, ilikuwa kwa ajili ya uzuri wangu, lakini sikuwa najua hiyo.
That it was just on my purpose. It was on my goodness. I didn't know that.
Kuna vitu vingine usipovijua bado hautajua njia yako.
There are other things. If you don't know them, still you will not know your way.
Kuna vitu vingine kama jirani yako njoo anakukaza kuvielewa,
There are other things. If your neighbor, he makes you to understand.
ni ngumu sana pate kibali cha kumiliki sehemu unastahili kumiliki.
It's so hard to get the permission, the favor to possess where you're wanted to possess.
Ili mtu afike kuwa mtu mzima, lazima awe kwa uwezo ya kuvumbua kusudi lake mwenyewe, kwa nini Mungu amemtuma duniani.
For someone to reach to be an adult, he must have the power of knowing purpose his own why God is setting on earth.
Usipojua kwa nini Mungu amekutuma duniani, hata wale wanajaribu kukusaidia utawaona wabaya, kwa sababu hujaelewa kitu.
If you don't know this, why God has sent you on earth, even if those who try to help you, you will see them as bad person because you have not understood.
Muda itafika, hakuna mtu atakwambia usome sana, lakini wewe pekee utajua makusudi ya kuishi kwako duniani.
The time will come, nobody will tell you that you should start hard, but you on your own, you will know the purpose of your life on earth.
Ndio maana utakuta wengine wanatembea na magari na wanajenga manyumba, hajavumbua kusudi la kuishi kwake.
That's why you find others are walking with cars because he has not understood the purpose of his life.
Siku mama yangu alikuwa kufungua simu yake shule.
The day my mother knew about my business on school,
Nampenda huyu mama, nitamsaidia mpaka siku yangu ya kuondoka duniani.
I love my mother. I will help her till the day I leave on earth.
Kwa mama, Mungu abariki sana.
Mothers, God bless you.
Mungu abariki sana.
God bless you, mothers.
Nje na kutuzaa
You're out on bearing us.
tunapambanaka sana ili sisi tujue sisi ni wakina nani.
You fight with us. For us
Elewa.
Sometimes we fail to understand you, but do not give up.
Lakini msikate tamaa. Kuna wakati tutaelewa.
There will be a time we'll get it.
Na tukishaelewa lazima tutakuwa msaada kwenu.
And after getting it, we will be a help to you.
Sikate tamaa.
Do not give up.
Nimejiona mjanja.
See myself clever.
Kumbe sikujua ni mjinga.
I didn't know that I was fool.
Lakini kuna wakati mwingine ilibidi safari ya maisha ianze bila baba bila mama.
But there are times it was the life that without mother and father beginning.
Hakuna wa kukutia moyo.
Nobody to encourage me on the way.
Njaa itakutia moyo.
You know, the starvation will encourage you.
Kukosa pa kulala kutakutia moyo.
To lack a place to shelter yourself will encourage you.
Kukosa kiatu cha kuvaa kitakutia moyo.
To walk without shoes will encourage you.
Mwingine lazima ateseke.
There's someone else. Amina. Amen.
Kumbe sikukuwa najua.
I didn't know.
Mimi yule nilikuwa nakula pesa ya shule,
The one that I was eating school fees, I had the purpose.
nilikuwa na makusudi. Sana sana na sisi watoto ambao tunazaliwa kwa nyumba baba ni pastor.
You know, much to us children that we are born in the houses of pastors.
Unaweza kwa sababu Mungu anaweza kusudi.
You do it because God has a purpose for you.
Hatufanye kazi kanisani ili baba yetu wa kiroho atushangilie kidogo.
Don't touch. So our spiritual father could be proud of us.
Tunaifanya kwa sababu tuna kusudi.
We do it because of the purpose.
Siku utajua ya kusema chochote unachokifanya unakifanya kwa ajili ya kusudi, ndio siku macho yako yanafunguka.
The day you will know that anything you do, you do it for a purpose. That is the day you'll get your sight.
Ndio siku mtu anakomana.
That is the day you'll be good.
Ndio siku mtu atajua nani atatembea naye na nani utatembea naye.
That day you will know to walk with and who to not walk with. And on earth, dead.
Umekufa. Mtu ambaye hajui makusudi yake, hata anavaa vizuri,
A man that who does not know his purposes. Even if he wears good clothes, he is in the cemetery.
eko makaburini. Haleluya.
Amen.
Natoka nimeelewa.
And from when I understood,
Unajua nini nilisema?
do you know what I said?
Kumbe watu wale wana makusudi na Mungu,
That, you know, those people with the purpose of God, their own purposes
makusudi yao binafsi inaingiaga inamezwa na makusudi ya Mungu.
is being filled, well, it's being swallowed by the purpose of God.
Wanaanza kuishi makusudi yao ndani ya makusudi ya Mungu.
They start to live their purposes in the purpose of God.
Naleta mfano.
I give an example.
Unaweza kuwa makusudi ya Mungu ni wewe kuwa mtumishi wa Mungu.
It may be the purpose of God for you to be a man of God,
Lakini Mungu anajua nje ya vile wewe ni binafsi.
but God knows that out of that you are a selfish, you're a man.
Wewe ni mwanadamu, unastahili kuwa na maisha duniani.
You deserve to have life on earth.
Unastahili kula, unastahili kuvaa, unastahili kujenga, unastahili kupeleka watoto shule.
You deserve to eat. And you need to wear clothes. You need to build a house. You need to bring children to school.
Mungu atachukua makusudi yako, anaingiza ndani makusudi yako.
And God will take your purpose and put them in his purpose.
Wakati unaanza kufanyia kazi, ile kazi imekuwa baraka kwa ajili ya kubariki pia makusudi yako binafsi.
The time you start working for him, that work will be a blessing. For blessing also your purposes, your self-purpose.
Lakini ni hatari sana kama makusudi yako binafsi ina uwezo ya kuua makusudi ya Mungu.
But it's so dangerous if your own purpose can kill the purpose of God.
Ile ni hatari sana.
That is so dangerous.
Ni kusema mtu yuko duniani lakini amepotea njia.
It's that you're on earth, but you fell, you go astray from the way.
Kufikia hapa tunaelewana vizuri?
Do you understand what I'm talking here?
Kufikia hapa tunaelewana vizuri?
To this point, do you understand?
Toka nielewe hivi vitu, nilielewa wanaishi maisha kwa ajili ya kuhakikisha mafanikio ya watu wengine,
From when I understood this, but they live the life of making sure that others they get succeed. You live for other people, not for you.
sio tena kwa ajili yako. Sisi
I don't know if you're getting me.
Haleluya.
Amen.
Kwa hii dunia mtu wote ambaye anaandika historia ya maisha yake, watu wanaanza kumsoma kwa makaratasi, kwa magazeti, kwa mitandao.
In this earth, anyone who writes the history of his life, people start reading about his story in the internet.
Ni mtu ambaye niko kwa hii dunia ili kanisa yetu ifanikiwe.
Is somebody that could get comfort. I'm here on earth, so our church could get succeed.
Niko mtumishi kwa hii kanisa ili kanisa yetu iinuliwe.
I'm here on church, so my church could be risen.
So mafanikio ya kanisa ndio kuweza kwa maisha yako.
So the succession of the church, it is the succession of your life.
Mafanikio ya watu wengine ndio kuweza kwa maisha yako.
The succession of the others in your life is your succession.
A true leader die to save another people.
Is it?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kiongozi mzuri ni yule anakufa kwa kujaribu kuinua wengine.
A good reader is the one who dies for trying to rise others.
Nipe pesa ili maadui yangu wapate aibu.
Give me money so that my enemies could get shame.
Ile maombi huwa haina na funguo.
Those prayer, they don't have a key.
Mungu aweza kuketi mbinguni na wamalaika wazee 24
God cannot sit on his throne with angels and 24 creatures around him in there, and you shout on him on earth.
wamemzunguka katika kikao, wewe umpigie kelele duniani. Wakati atatuma malaika, nini huyu anataka?
The time will send the angel that what does he want?
Wamletee ripoti ya kusema dada fulani Rebeka Naomba umbariki ile maadui wake wapate aibu.
He get the report saying, somebody He says, you bless him. So his enemies to get shame is to lack honor and in the spiritual realm.
Ni kukosa heshima na ulimwengu wa kiroho. Mungu wakati anatubariki ili sisi tuhakikishe makusudi yake yamefanyika duniani.
The time God blesses you, it's just to make sure that his purpose has been made on earth.
Ndio maombi ile unaona Ana alikuwa anaomba.
That is the prayer you see Hannah was asking God.
Wakati alikuwa anamwambia Mungu nipe mtoto, Penina ajue na mimi ni mwanamke.
The time was telling God, give me a child, so Penina could know that I am a woman.
Mungu akumjibu.
God could not answer her.
Lakini wakati alichukua kusudi lake, anaingiza kwa kusudi ya Mungu.
But the time he took his purpose, her purpose, and he kept making it in the purpose of God, and tell God, you want men to servants, and you need prophets, God.
Anamwambia Mungu, wewe unataka watumishi, wewe unataka manabii, unipe mtoto, nikishampata huyo mtoto nakurudishia haya, atakuwa mtumishi wako.
Give me a child. After carrying that child, I will give it back to you. He will be your servant.
Mungu akaangalia akasema, huu ameelewa.
And God looked at it and said, this, yeah, he has understood.
Mungu akampa na akaanza kusubiri.
And that gave it to her. He started to be good prayer.
Maombi mazuri ni wakati unamuonesha Mungu kusudi lake, ndani ya kusudi lako Mungu anaachilia mbingu.
In the time you show God his purpose in your purpose, and God release the thought.
Baba, nimefanya kazi Kenya.
Father, I've worked in Kenya.
Siku niliambia nitoke,
The day you told me to go out from there,
baba, ndio siku walikuwa wananichangia pesa kuniambia bye.
that was the day they were donating money for me and saying goodbye.
Walikuwa washafanya mkataba, wanasema leo sana ndio wanibariki vizuri.
But I came here.
Jana nimefika hotelini, nimekaa nimechoka.
Yesterday I went in a hotel. I was sitting very tired.
Nikamwambia Mungu, nahitaji pesa kwa sababu kuna watu wanahitaji pesa.
I told God, I need money. Because there are people need money.
Wakati nikalala usiku, wakaniamsha.
The time I slept at night, they woke me up and said, you,
Wakaniambia, wewe, nilikwambia inabidi ujenge Kongo.
I told you that you have to build in Congo.
Kabla asubuhi kuna mtu atakuingizia pesa.
Before morning, there's someone who will transfer money.
Lakini hiyo pesa sio yako ya kutoa hata shilingi moja.
You get a transaction, but it will not be yours even a single cent.
Nilikwambia kabla ya Disemba utakuwa umemaliza kazi kule.
And I told you before December, you'll be finished your work there.
Nikaamka usiku nikasema, hii ni ndoto ni nini?
Then I rose up and said, this is dream or what?
Nikaamka asubuhi nikaangalia baba, 10,000 US dollar.
I looked, given me money, $10,000.
Pale kwa simu.
It is there in my phone.
10,000. Iko pale.
$10,000 iko kwenye simu yangu.
Ametuma 5 asubuhi kabla nikuja.
He has sent 5 in the morning and 5 hours.
Na anatuma 5 saa hii nimekaa. 10,000.
$10,000.
Akaniambia nitakuongezea 2,000.
Then he told me that I will ask others.
Nimesapoti kazi ya nini ya Kongo.
I have supported the work at Congo then.
Nimekaa nikasema Mungu alijua, asingeniambia nifikiri nimepata pesa.
And I was like, God knew. If he could not tell me, if before money coming, he told me before that money coming.
Ukipata pesa ikuye tayari ananiambia. Kisha conference hapa.
After the conference here, I'm just going straight further.
Baba nanyosha na kunyosha. Sitaenda sehemu nyingine.
I will not go to any other place.
Hii conference ni ya baraka sana. Nimekaa pale
I'm sitting there.
nikafunga macho.
I closed my eyes.
Nikaona hii conference
I saw this conference
miaka 6 mbele.
6 years ahead.
Baba, imekuwa kubwa sana.
It has become very big.
Mimi naona Mbeya mzima.
And I'm just seeing the whole way.
Ninasema Mbeya mzima.
I see the whole Mbeya.
Vitambaa sehemu zote.
It's just all over. The coats all over.
Watu wanavaa ma t-shirt
People are wearing t-shirts
majina ya kanisa, malogo.
with the name of the church and the logo.
Wengine wamevaa sehemu palikuwa picha yako.
Others are wearing, there is your picture somewhere.
Wakipanda kila mabarabara.
They are just going on the road there.
Nimeona Mbeya mzima watu wako wanatoka kama maji ya mvua.
I've seen the whole way. People are going like the water.
Na pakukwe fazi hapa.
And they are here. They could not be a I heard God telling me, this year is the first year of the difference of the October conferences.
Nikasikia Mungu ameniambia hii mwaka ndio mwanzo ya tofauti ya conference ya Oktoba. Mungu ameniambia miaka 6 mbele haitakuwa hivi.
God is telling me, 6 years ahead, it will not be like this.
Kutakuwa na wazungu kutoka nje wataanza kwa hii kongamano.
You will have white people from outside. They'll start coming here.
Hii kongamano itaanza kunenewa kwa TV, kwa radio, kwa mabarabara, kwa vipeperusho.
This conference will start being announced to the TV, to radios, to the roads, to the courts.
Mungu ameniambia kama vile unaona Ramadan ya hawa ndugu yetu inataka kelele, njoo vile hii conference itakuwa inaleta kelele.
God has told me that even the way that you see that is how the conference is going to be shouting outside.
Kitu cha pili, Mungu akaniambia ambia mtume aipatie jina.
The second thing, God said, tell apostle, give a name. That's it.
Asema umwambie hii kongamano iwe na jina yake.
He said, tell apostle, this conference, it should have its name. This is the October of something.
Mungu amesema ni mawazo alikupatia kwa ajili ya ukubwa wa kanisa hili, na hiyo mawazo haitawahi kufa, lakini itainua.
God said, this is just a thought. It's a plan he gave you for the greatness of this church. And those thoughts will never die. But it will be risen.
Niongee na baba pembeni kwa ofisini.
I just wanted to speak with Father aside, but I hear I'm told that I should just speak it out here.
Nasikia wameniambia niachilie. Kama unachukua simu, baba nisaidie simu.
If I take my phone, help me your phone.
Unifuate vizuri, mimi nataka kufundisha wakati wa kufundisha.
Follow me, I'm going to teach.
Patie tu simu yako, usiogope.
Give me just your phone.
Okay? Niko town.
I'm in a town.
Niko mjini.
I'm in town.
Mimi natoka Dar es Salaam.
I'm just coming from Dar es Salaam.
Niko mjini.
I'm in town.
Sijui kwa kwenda.
I don't know where to go.
Sijui address.
I don't know the address.
Nataka nimpigie mtume.
I want to call Apostle
Nimuulize anipatie address.
just to tell him to give me the address, the location.
Location. Nikipiga halo baba.
If I call him, hello Father, I'm here.
Shikamoo baba, nimefika. Ataniuliza ya kwanza umefika wapi?
The first thing he will ask me, where are you located?
Hilo jibu iko automatically.
That architecture,
Kama ni ya kupanda huko juu,
if it's just to descend there, or if to ascend there, or whether it is to left, you have to give the real direction to where you are located.
kama ni ya kushuka, kama ni kushoto, lazima umupatie precision ya sehemu umefika. Utamwambia baba, niko sehemu fulani sijui.
You will tell him, yes, Father, I'm somewhere I don't know.
Atakwambia tafuta mtu aliye pale pembeni,
You will just tell him, find a person who is closer to you,
niongee naye nijue exactly uko wapi.
so that I could talk to him and know where are you located exactly.
Akishajua exactly mahali niko,
After knowing where you are located, that you are in town, Mwanjelwa, you are at the filling station.
baba, niko town, niko Mwanjelwa, niko kwenye kinani cha mafuta station inaitwa Total.
It is called in Total.
Ah, uko Total.
Yes, you are at the Total.
Simama pale pale, natuma mtu kukuchukua, wala atasema pale pale, uliza mabasi za Mbalizi.
Stand right there. I'm sending someone to take you. Then you will say there, ask the buses of going to Mbalizi.
Na hiyo imekuwa rahisi kwako, asante, kukuelekeza direction ya kule unataka kwenda.
And there has become very easy for you to instruct you to where you want to go.
Watoto wa Mungu wengi wanataka kwenda mbali, lakini bado hawajui hata weko wapi.
Children of God, they want to go far, but still, they have not known where they are.
Kama hujajua uko wapi, unajua tu ulitoka kule ulitoka ndio unajua, lakini mahali unafika haujui.
If you have not understood, you are what, and you just knew where you came from, to where you came from, that is all you know. But to where you are, you have not known it.
Ni ngumu sana kumaliza hiyo safari.
It's so hard to finish your journey.
Huyo mtu tayari amepotea.
That person is lost already.
Kuna watu wanaimba tu kwa kinywa, hii mwaka tutatembea na Mungu, tatumikia Mungu, tafanya makusudi ya Mungu, lakini tafuta kwanza ujue ile makusudi ya Mungu ni nini kwako, umetoka wapi, saizi uko wapi, na unataka kuelekea wapi.
There are people, they're just singing that I'm working with God. I'm just singing God. I will do the great work of God. But first, sit first to understand the purpose of God. It is what to you. You are coming from where? And now you are at which place? And you want to head where?
Hiyo ndio mwanzo wa mafanikio.
That is the beginning of your success.
Hiyo ndio mwanzo ya baraka maishani.
That is the beginning of the blessings in your life.
Hiyo ndio mwanzo ya mtu kutembea na Mungu.
That is the beginning of something.
Hauwezi kujua makusudi ya Mungu, hauwezi kujua makusudi ya baba wetu Daudi kama haujajua uko wapi.
You cannot know the purpose of God. You cannot know the purpose of our God if you have not known you are there where. For this conference, people will fail to live on it.
Watu watashinda kuishi. And let me remember something.
And now every community, Kanisa la Mungu,
Church of God, inabidi tubadilishe mifano ya kuwa ndani ya kanisa.
we have to change the examples of being in the house of God.
Ukibadilisha tabia na mifano yako ya kuwa kanisani,
If you change your behavior and your examples of being in church,
itakupa hakikisho kile utakuwa kesho.
it will give you assurance on who you're going to be tomorrow.
Unajua, sikuwa najua mambo nimejua sasa hivi. Tusiwe tu na hiyo tabia ya kufanya kelele kanisani.
We should not have the habit of shutting church.
Pokea, tutende
Receive amen. Hallelujah, yes, hallelujah.
lakini ukikaa kufikiria maisha zero.
But if you sit, think about life, it's zero.
Haleluya.
Amen.
Ni vizuri hata kuwekeza moyo sana.
There's nothing that pains me about
Nikielewa anasema kanisa limepoteza kusudi ya Mungu kwa ajili yake.
understanding that the church has lost the purpose of God for itself.
Kule kanisa inaanza kuelekea ni machozi sana.
To where the church is heading, it's so tearful.
Ukiangalia makusudi na Mungu ndani ya kanisa, imekuwa ngumu sana watu kuishi.
If you look at the purpose of God inside the church, it's so hard for people to live in.
Lakini utofauti ni nini?
But the difference is what?
Unaweza kuona Mkristo anakuwa kanisani,
You may be a Christian in church.
ana wachumba wawili,
You may have a Christian in church having two suitors.
wote wanataka wamuoe.
They all want to marry her. You see?
Unaona? Huyu ana pesa na huyu ana pesa.
This one is having money, and this one is having money also.
Moyoni mwake tayari ameshachagua moja.
But in her heart, he has chose one already.
Kisha kuchagua moja, Ndio kwa kuona wewe pastor.
After Then he comes to you, pastor, and say, Father,
Anasema baba, uniombee, kuna wanaume wawili wananichosha.
pray for me. There are two men.
Wakati hapo nakwambia tayari kwa moyo wake ameshachagua.
The time he tell you so, but he has chosen the man already in her heart.
Na wakati unaanza kuongea naye, utasikia kwa kuongea kwake anaanza kusifia huyo mwingine, tayari moyo wake umefurahi naye.
And the time you start speaking to her, you will hear by her talking. He starts praising the one that his heart is rejoicing on.
Papa, lakini huyu mwingine nimemuona eko vizuri, amekaa vizuri, anaongea vizuri.
But Father, but this, the other one is very good.
Hiyo yote anataka wewe umsapoti.
All that, he wants you to support her.
Ukisapoti mawazo yake, ende sasa na furaha kusema hata mtumishi wa Mungu alinisapoti ni mawazo ya Mungu.
After supporting her thought, then he go with joy and say, the man of God has supported.
Shida yake ni nini?
What is the problem?
Anaokoka, lakini kumwacha Mungu aongoze maisha yake,
She is the born again. But to leave God to direct her life, that is where the problem is.
hapa ndipo panakuwa shida. Anataka yeye amuongoze Mungu.
She wants her to leave God, I mean, to direct God.
Watu wengi hivi tumekaa tunaongoza Mungu.
Many people, we are sitting here, but we direct God.
Kama Mungu anasema usifanye kazi fulani, wewe utaanza kuambia watu, sasa kama nisifanye hiyo kazi, nitakulaje na watoto wangu?
If God says don't do a certain work, you start telling people, if I don't do that, how will I live with my children?
Mungu ajua sema nina maisha, achana na hiyo.
That does not that I have life. Stop that thing.
Lakini inaweza kuonekana wakati mwingine
But it can be seen sometimes that like not being good.
kama sio nzuri, lakini kiukweli ni nzuri sana.
But truthfully, let us, who can accept that Jesus,
Acha tuongee upana. Nani anaweza kukubali ya kusema Yesu kifo kile alifariki msalaba ilikuwa ni kusudi ya baba yake?
the one who died on the cross of very little is very bitter.
Ni chungu sana, ni ya mateso sana, lakini mwisho yake sio mbaya.
It is very painful. He said, it's not bad.
Kuna heshima, kuna unyanyulivu, kuna baraka, nguvu na kubwa itakayokusindikiza.
There is honor. There is good. There is a blessing. There is power and greatness that will
Hapana kuangalia mateso ya leo, ambatana na makusudi kwa Moses ilikuwa ni kufuatana na changamoto aliyoipitia kwa utoto wake.
don't look at the torture of Moses. He was through the challenge. He passed through. He was born 3 years.
Alizaliwa kwa miezi 3, ameachiliwa kwa bahari.
Just all water.
Makusudi ya Mungu sio tu wewe uvae suti.
The purpose of God is not for you to have, before you to put suit on, you have to be released on the sea.
Kabla uvae suti, lazima uachiliwe juu ya bahari. Na Moses alitupwa kwa bahari, bado angali mtoto sana, hajajua hata kujichukulia madaraka, hajajua hata kula, lakini anaanza kukesha kwa bahari.
And Moses was thrown to the sea while very young. He didn't know even the way to rescue himself. Didn't know even to eat. But he was in the sea.
Kama ya Mungu, kama umechaguliwa na Mungu, kama Mungu anaweka Mungu wake ndani yako, jua ya kusema vita yako itaanzishwa mapema sana.
If you have a call from God, if you're chosen by God, God has something to say that your battle will start.
Sema amen, nataka nimalize.
Say amen. I want to finish.
Sema amen, nataka nimalize.
Say amen. I want to finish.
Haleluya.
Amen.
Bado Moses hajaanza hata kazi.
So Moses was not on mission, but they wanted to kill him.
Tayari wanaanza kutaka kumuua. Vita inaanza toka ndani watoto.
The battle started while infant.
Ndio maana naambia mama moja, kama uko na mtoto mmoja anafutaka bange sana, kichwa yake kikae vizuri, jua ya kusema kuna makusudi ya Mungu juu ya huyo mtoto.
That's why I tell a certain woman, if you have one child, you just take one, his head is not better. Know that there is a purpose of God. You will succeed.
Haijalishi ukubwa wa vita utakayoinuka.
It doesn't matter that you don't say amen.
Somebody say amen. Somebody say amen.
Amen.
Somebody say I receive.
Napokea.
Hallelujah.
Amen.
Unafikiria Moses kufika kwanza kuchukua bakora, kutupa kuipa chini, inageuka kuwa nyoka, ni jambo rahisi?
You think Moses, for him to take a stick, a rod, to throw it down, and it transformed to be a snake, it was just a simple stuff.
Alipita kwa changamoto, alipita kwa moto.
He passed through challenges. He passed through fire.
Oh, akina Jonas walikuwa wanaomba Mungu anawasikia.
Oh, Jonas, they were praying and God was answering.
Ushawahi kukaa kwa tumbo ya samaki siku 3?
Have you ever stayed in the womb of the fish for 3 days?
Kuna miiba, kuna maji, haupumue vizuri.
There is stones there. There is water there. You can't breathe well.
Ukitaka uvute hewa, unavuta maji kwa pua.
If you want to breathe, you find that water on your nostril.
Wewe umekaa hapo unasema, kwanza unalala vizuri kwa ofisi, na unalala hapa pana carpet nzuri.
You sit here and say, and you sleep better in the office, and you sleep here in the carpet here.
Waulize wamitume wakwambie, walikuwa wanadondoka kwa mabao.
Ask apostles, they will tell you. They were just sleeping on there or on the floor.
Hiyo kiti ya plastiki haikuwepo, ilikuwa ni kiti ya mabao, wanaweka majiwe chini, ukigeuka kidogo unadondoka.
They were not sitting, there were no chairs like this. There was a chair they put stones up. If you turn a bit, down.
Leo utamuona unasema na mimi nataka niwe kama yeye.
Today you see and you say, I desire to be like, do you know?
Unajua amelipa vingapi?
He has paid what?
Tena injili ya wakati yao, hata kununua gari ilikuwa ni historia ndefu sana.
And you know, the gospel of their time, even to take the car, it was just a very long history.
Kila watu wanalipa kwa wakati wao.
Everybody is being paid at his time.
I come to the church. Kila watu wanalipa kwa wakati wao.
Everybody is being By the daughter.
Na msifikirie kwa sababu baba yetu amelipa, ametulipia sisi wote.
And don't think because our father has paid, he has paid for us all.
Amelipa ya kwake.
He has paid for himself.
Ndio maana hapa tunaikaa kwa upako yake ya sacrifice aliyoifanya kwa ajili ya kutii kusudi ya Mungu.
That's why we are sitting. We are sitting for his anointing. And sacrifice for keeping the purpose of God.
Lakini ili sisi tuwe kama yeye, lazima tuilipie.
But for us to be like him, we have to pay.
Kusudi wanailipia gharama.
Purpose is being paid off.
Kusudi inalipwa gharama.
You know, the purpose must be paid.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Nilikuwa nafikiria agano ya baba yangu ndio kilifanya nijulikane sana.
I was thinking that maybe the covenant of my father made me to be famous.
Mateso niliyoiteswa.
The church I choose to be like a stronghold.
Kwamba hatutakufa mapema.
I will not die.
Yule atakufa mapema ni yule anakataa kutoa maisha yake kwa ajili ya kulipia ukubwa yake.
I will not die early. I said no to live my life for just paying.
Kila ukubwa ina gharama yake kufuatana na kusudi ya Mungu.
You know, every greatness has a cost. It's just going together with the purpose of God.
Hapa Mungu anasema conference ifanyike mwezi wa 10.
Here God says the conference will be done in October.
Sio Mungu anachapa hivi.
It's not God who does this, but
Sio Mungu anatapika pesa. Lete pesa hiyo.
it's not God who gives money.
Mungu anajua kuonesha tu vision.
God knows just how to show the vision.
Lakini malipo ya gharama ili ufike, wewe peke unastahili kuitesekea.
But the cost for you to reach, it's just for you. You're supposed to pay the cost for that.
Sio kama mtu ananielewa.
I don't know if somebody's getting me.
Sema amen nimalizie.
Say amen.
Sema amen nimalizie.
Say amen.
Uko unaona mtu kama Petro.
You see somebody as Peter, somebody as Peter,
Mtu kama Petro. Wanafika wanakufunga.
and they imprison you.
Wanakutupa tupa gerezani.
They put you to the prison.
Kwa nini? Kwa sababu umevaa kusudi la Mungu ndani yako.
Why? Because you are wearing the purpose of God in you.
Ukishavaa kusudi ya Mungu, utapambana mavita ya kimungu.
After wearing the purpose of God, you will fight the godly battles.
Hautapambana mavita ya kibinadamu.
You will not fight the battles of men.
Utapambana mavita ya Mungu.
You will fight the battles of God.
Yaani mavita ya Mungu ndio mavita yako.
Those battles, those are your battles.
Umekuwa kama uko kwa jeshi la Mungu,
You are like in the army of God and fighting for the purpose of God.
unapambana kwa ajili ya kusudi ya Mungu. Naongea na kanisa na watumishi wote.
I'm talking to the church of Servant of God.
Wakati nakuja, wakati imefika ili kanisa yetu iwe ya kwanza pia Tanzania.
The time I reach here, this is our church, and for our church to be first in Tanzania, but that purpose, it needs people that will sacrifice themselves for that purpose of God.
Lakini ile kusudi hitaji watu watajitolea kama sadaka kwa ajili ya hiyo kusudi ya Mungu ifanyike. Nasema tunahitaji watu watajitolea kama sadaka.
I say we need people who will sacrifice themselves.
Watu ambao wataikaa.
People that will sit and say, I am not the preacher of the church, but as long as I am the member, this work I'm doing shall be for supporting the conference.
Anasema mimi si mhubiri wa kanisa, lakini vile niko member wa kanisa letu, hii kazi nafanya itakuwa kwa ajili ya kusapoti kongamano. Ni kusema na wewe unakuwa mtumishi wa kusapoti kusudi ya Mungu ifanyike.
It's not saying that you are the minister of supporting the purpose of God to be made.
Haleluya.
Amen.
Waimbaji pia wakiimba wanajua mimi sina na uwezo wa kuweza kusaidia chochote, lakini sauti yangu nimeitoa kama sadaka.
When the singers sing, they know that I don't have the power to support it, but my voice, I've given it as a sacrifice.
Taimba mpaka wakati yangu ya mwisho, mpaka kanisa letu inuliwe.
I will sing until my end, until our church gets risen.
Ndio watu ambao wanabeba kusudi lao linakuwa kusudi la Mungu.
Those are the people they carry their purpose being the purpose of God.
Hawaishi duniani kwa ajili yao, wanaishi duniani kwa ajili ya Mungu.
They don't live on earth for themselves, but they live on earth for God.
Petro, umenipenda?
Peter, do you love me?
Ndio, Yesu anakupenda.
Yes, Jesus, I love you.
Petro, umenipenda?
Petro, Peter, do you love me? I love you a lot.
Nakupenda sana. Petro, umenipenda?
Peter, do you love me?
Lea kanisa.
Take care of my church.
Njia moja ya kukupenda Baba, makusudi yako iwe makusudi ya watu.
One way of loving you, Father, is your purpose, to be the purpose of these people.
Nampendaka Mtume Daudi hapa.
You know, I do love Apostle.
Kazi utakayoifanya itatangaza mapendo yako.
The work you'll be doing shall declare your love.
Umenisikia kanisa?
Do you hear me, church?
Na
Just forget who you are.
namaliza kukuachia neno hii.
And I complete by saying this.
Nasema leo sitaongea sana kwa ukeni.
I say I will not speak much today.
Nakuachia sauti hii.
I'm just giving you this. The gospel that we preach.
Injili tunaihubiri kwa ajili ya malengo mawili.
We preach the gospel for two purposes.
Hapa kanisa iko hapa.
Here the church, it is.
Lengo la kanisa ni kunyang'anya, kupokonya kwa mikono ya shetani
The aim of the church is to take things away from the hand of the devil.
watu ambao shetani alikuwa amefunga
The people that were tied from the devil,
ili awazuie kufanya makusudi la Mungu.
so he could stop them to do the purpose of God.
Sasa sisi, mimi na wewe, tuko katikati ya watu ambao wanachaguliwa na Mungu ili wakafungue wengine kama sisi, ili sisi wote na wale wengine wamefungwa tufanye makusudi ya Mungu.
Now we, you and I, we are in the midst of the people that they are chosen by God so they could deliver others like us. So we and those captive could do the purpose of God together.
Ndio maana kwa kongamano kama hii lazima uanze kutoka na nje.
That's why the conference like this, you must start going outside.
Sio wewe peke, tembea huko nje, angalia na walevi walete, angalia watu wengine wana shida uwalete.
Don't be just you. Go outside there. Look at drunkard. Bring them. Look at other people there.
Shetani achoke kabisa.
So the devil could be burnt indeed.
Haleluya.
Amen.
Na kitu cha pili,
But second thing,
tunahubiri Injili
we preach this gospel
na kusudi ya Mungu ili shetani asiingie na watu kwa moto siku ya mwisho,
and the purpose of God for the devil to not go with people in the fire on the last day.
kwa sababu hataka fariki peke yake, anataka fariki na watu wengi sana.
But the devil, he doesn't want to die on its own. He wants to die with a lot of people.
Yeye ni roho, sisi na warudi kanisani wampokee tena Yesu, ili siku ya mwisho wasiingie na shetani kwa moto.
He is a spirit. And to come back to church and receive Jesus again for the last day, they could not go on fire with the devil.
Hiyo kazi yote Mungu ataitumika na wewe.
That all work, God,
Hiyo kazi yote Mungu ataifanya na wewe pia.
all that bless God will stand on your feet.
Simama juu tuombe kidogo.
Let us pray a little bit.
Nataka tuombe kwa dakika 5.
I want us to pray for 5 minutes.
Na hiyo dakika 5 nitakuomba kitu moja.
And for that 5, I will ask you one thing.
Wakati tunakuwa tunaomba, ona, omba ufungulivu wako.
The time we are praying, pray for your deliverance.
Mwambie Mungu, nimefanya mambo mengi kwa ajili yangu na hakuna kitu kinabadilika.
Tell God that I've done a lot of things for me, but nothing has got changed.
Kuna mambo mawili nitaka niguse, lakini maana nimekata.
There are other things I wanted to touch, but the time is not on my side.
Lakini nitakuwa na muda mzuri.
But I'll have time.
Nataka uniombee.
I want you to pray for yourself.
Sema na Mungu.
To speak to I want first my own purposes.
Kwanza, makusudi yangu yote wewe uivae.
Wear it
Nyumba yangu, watoto wangu, kazi yangu, pesa yangu, nguvu yangu, energy yangu, taiinvest kwa kazi yako.
on my back, or on my house, my children, my work, my money, my power, my power. I just put it on your work.
Na wewe useme kama vile Daudi alisema.
And just speak as David said.
Anasema mimi na nyumba yangu tamtumikia Mungu.
He said, I and my house shall serve the Lord.
Baba, hao watu wanatuma hii pesa hawana watajiri.
Father, the people that are sending, they are not rich.
Ni mtu eko anatumika kwa kazi Amerika, lakini anaongeza na makazi mengine mawili.
It's somebody who is in the work in America, but is adding other work too.
Akitoka kwa hii anaingia kwa hii, anaingia kwa hii.
You do this, then after here he does.
Mshahara yote wanalipa.
So the whole salary, he said of the whole year, I will support it with the work of God.
Anasema ya mwaka mzima wana support na kazi ya Mungu. Kwa nini hao watu watashinda kuvaa kusudi ya Mungu?
Why these people?
Kwa nini?
They failed to wear the purpose of God. Why?
Kama wewe, o Baba wa mbinguni, hakuna Mungu kama wewe Baba.
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba, hakuna kama wewe
O Baba, o Baba. Kama. Usilale. O Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. O Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba.
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe
Ah. Fungua mikono yako, imba hii kwa dakika.
Hosana. Haleluya, hosana. Oh Baba wa mbinguni, hakuna Mungu kama wewe. Oh Baba wa mbinguni, hakuna Mungu kama wewe Baba. We Baba, we Baba. We Baba. Eh, sifa. Eh, Baba, eh. Eh, Baba, eh. Ah. Unastahili kuabudiwa, unastahili Baba, unastahili kuabudiwa, unastahili Baba wa salama. Eh, Baba. Eh. Makofi, makofi hapo. Baba wa salama, eh. Baba wa salama. Eh, Baba, eh, Baba. Eh, Baba, eh, Baba. Baba wa mapendo. Wa mapendo. Eh, Baba, eh. Mungu wa Daudi, eh. Mungu wa salama. Mungu wa rehema. Hakuna mwingine kama wewe Yesu wangu. Yo, yo, yo. Umenitoa mbali Yesu.
Nyosha mikono yako kwa Bwana.
Raise your hands to the Lord.